Huyu ni mzuri sana na mabadiliko mengi yanafanyika, lakini yeye kisiki cha mpingo yuko pale pale kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Profesa, Mungu akubariki sana. Pamoja na uzuri wake huu, lakini tatizo lake moja tu, akibadilika hapo atakuwa mzuri zaidi, yeye kuishabikia Utopolo yani. Leo naona Simba mambo yao mambo mengine yote ya kiutendaji yako vizuri sana. Hilo tu ndio tatizo, lakini kiukweli katika swala la utendaji, katika swala zima la usimamizi, ni mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana, na mimi kama naibu waziri namshukuru sana, namshukuru sana waziri wangu, namshukuru sana katibu mkuu kwa kunilea mpaka hapa leo tunaweza kufanya kazi kubwa, lakini kiukweli ukimwona kobe juu ya mti amepandishwa, hapandi mwenyewe. Nawashukuru sana Mungu awabariki sana. Lakini kwa namna ya kipekee nimshukuru sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutuamini. Leo huu mwaka wa 2020 mimi nipo katika wizara huu mwaka wa tatu, si jambo jepesi. Lakini pamoja na kazi nzuri tunayoifanya, si kazi tunayofanya peke yetu. Wasaidizi wetu kwa maana watumishi wa wizara yetu wanafanya kazi kubwa sana. Hii RUWASA leo tunaoizungumza hapa inaitwa RUWASA, kuna watu wameteseka kuiandika. Mimi nakumbuka katibu mkuu mpaka saa 3 usiku bado yupo ofisini pamoja na watumishi wake. Ni kazi imefanywa kwa kiwango kikubwa sana. Waziri wetu amerahisisha jambo hili liweze kufanyika, na hata alipofika bungeni halikuchelewa, lakini kwa namna ya kipekee uamuzi ulikuwa sahihi sana wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, kwa maana ya wahandisi wote watoke kwenye halmashauri waje katika wizara yetu ya maji. Huu ni uamuzi sahihi sana, tunamshukuru. Lakini eneo lingine ambalo sisi tumefurahi sana ni kuhusu kuanza kuwatumia wataalamu wetu wa ndani. Kama waandishi wa habari mtakuwa mkifuatilia baadhi ya ziara, sisi tulikuwa tukipiga kelele sana kuhusu baadhi ya wakandarasi, lakini baada ya kuamua baadhi ya miradi tufanye kwa force account, tulikuwa tukisema Wizara ya Maji haijaajiri makondakta wa daladala, tumeajiri wataalamu. Mmeweza kufanya kazi, mmeweza kutengeneza miradi, mmekwamua miradi kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Hili ni jambo kubwa, na tuna wataalamu wetu, kwa maana tukiwaamini na tukiwapa uwezo wa kufanya kazi watafanya kazi kubwa. Katibu mkuu, hili nakupongeza sana sana sana. Miaka ya nyuma tulivyokuwa tunafanya ziara, mimi nilishawahi kuhoji inakuwaje kuna kuwepo na mkandarasi ambaye eti anaitwa kwenda kununua mabomba. Mimi nikahoji, ina maana si viwanda hatuvijui? Leo hii tupo hapa tunasaini, katibu mkuu tunalisimamia hili jambo. Hawa watu wa makampuni kwa maana watengenezaji wa viwanda wamekuja hapa husika, wapo, tumeweza kusainiana nao na tunajivunia tumeokoa zaidi ya bilioni 8. Si jambo jepesi jamani. Bilioni 8 ambapo kuna baadhi ya maeneo wanateseka na maji vijijini, wanahitaji mradi wa milioni 300. Fedha hizi ambazo mmeziokoa mzitengenezee utaratibu wa kwenda kuanzisha miradi mingine, wananchi vijijini waende kupata huduma hii ya maji. Mkurugenzi, nakupongeza sana Injinia Kibegalo, kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Na waandishi wa habari, naomba mninukuu hii haya ninayoyazungumza. Wizara ya Maji, mageuzi tunayopitia na mabadiliko ambayo tunayoyafanya, ni moja ya wizara kwa muda mfupi itakuja kuwa wizara bora zaidi katika taifa letu. Wizara ambayo ilikuwa ikisemwa sema, nataka niwaambie ni wizara ambayo itakayokuja kufanya kazi kubwa na nzuri sana. Tunaomba Watanzania wawe wavumilivu, lakini tumejipanga katika kuhakikisha tunakwenda kutatua tatizo la maji vijijini. RUWASA tulioianzisha si RUWASA ya maneno, ni RUWASA ya maji bombani, na tumedhamiria kabisa kabisa katika kuhakikisha tunakwenda kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Tumepata fedha hizi zaidi ya miradi 513, mikoa 17, halmashauri 86 na vijiji zaidi ya 1055. Si jambo jepesi sana.
Miradi hii yote ambayo tunaenda kuianzisha ni miradi ambayo itatekelezwa kutumia wataalamu wetu wa ndani. Kwa hiyo ile janja janja ya wakandarasi haipo tena. Kwa hiyo RUWASA ni mwarobaini wa wakandarasi makanjanja, RUWASA ni mwarobaini wa wakandarasi wababaishaji. Tunakwenda kufanya kazi kwa vitendo ili azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani itimilike na azma ya chama chetu, kwa maana itakapofika 2020 hii kabla ya Desemba asilimia 85 ya upatikanaji wa maji iweze kutekelezeka. Kwa hiyo ni watoe hofu wa Tanzania, kwa maana wamama wa vijijini ambao wanahangaika usiku kwenda kutafuta maji, kazi ya mama wa kijijini itakuwa kuzalisha, lakini la pili kumpetipeti baba nyumbani, si ile kazi ya kwenda kuhangaika. Kwa hiyo kikubwa ambacho napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza sana makampuni ya Tanzania. Leo hii mnasaini hapa, moja, mnaenda kuwasaidia vijana wengine kuenda kuajirika, lakini la pili mnakuwa sehemu sasa ya kulichangia taifa letu kwa vitendo. Tunawaomba sana tusiharibiane. Leo hapa kila mmoja anasaini anacheka kwa sababu mchakato ulikuwa huru na ulikuwa wazi. Kila mmoja amepata nafasi ya kwenda kutumia nafasi. Pigeni makofi sana RUWASA. Mchakato huu ungekuwa wa kibabaishaji, sidhani hapa kama tungefika, kungekuwa na malalamiko mengi. Kwanza tuanze kutatua malalamiko, lakini hapa kumekuwa fair, kuna uwazi. Tunaomba hii ndio utamaduni uwe wa wizara yetu ya maji. Katibu Mkuu, tunakushukuru sana, lakini tuwaombe sana ndugu zetu wa makampuni, kazi mmepata, tunaomba uzalishaji huu haya mabomba upatikane kwa haraka, tusije tukaharibiana kipindi hichi sasa cha mwisho wa kuhesabu. Sasa hivi ni kipindi cha mahesabu mwisho, tusiharibiane.